Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni Bruno Kisubi Channel, channel yako pendwa kabisa inazidi kukupa mambo moto moto. Na leo tunaye CEO kama unavyomjua hapa anaitwa Meekjeddy, kijana mdogo sana. Hebu ona Meekjeddy, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa, shwari kabisa.
Ya, poa.
Mambo ya nyumbani anasemaje familia?
Familia jambo iko vizuri.
Kwa sasa una familia?
Ya, na familia na watoto wawili.
Watoto wangapi hao? Ah, sasa umeshakuwa baba mwenye familia. Tuchukulie kama vile King Music pale kuna Diamond, Alikiba, tayari wana familia. Sasa tunataka tuulize kimziki, hapo kuna siri gani ambayo kuna kazi zingine zipi ambazo unazifanya nje ya kundi hili?
Nje ya kundi kimziki.
Ndio.
Ya, nje ya kundi kimziki, mimi pia nafanya kazi zangu tofauti na kundi. Ya, na nyimbo zangu tofauti na kundi. Ya, yaani na kazi zangu tofauti na
Music, yani kwamba unaweza ukajibeba, unajibeba tena kivyako vyako kimwenyewe kabisa, kwamba hata kama niko kwenye kundi na zingine focus zangu ambazo nazitunga mimi mwenyewe.
ya, ndio.
Na hapo vipi unaweza ukawashirikisha wasanii wa kundi lako?
Ya, ikitokea yani fursa au nafasi ikitokea au ngoma ikihitaji, wimbo fulani ukihitaji niwashirikishe kundi na washirikisha tu.
Sasa tunataka kujua kitu kimoja, ni kwamba ina maana wewe hivi unakuwa uko tofauti na management yenu.
Ya, nipo tofauti na management ya kundi. Yani huku kwenye kundi na management na kivyangu vyangu na management.
Ya, sawa, ni sawa, ni vizuri. Hilo swala utakuwa umeliga kwa msanii gani zaidi sana au umeiga kwa kina nani zaidi sana?
Hilo linatoka katika wasanii wakubwa walipo kama kina Alikiba, Diamond Platnumz, ya wana management za kundi, ila pia wenyewe wanajibeba wenyewe kama wenyewe. Ya.
Lengo kubwa ni nini mpaka na ufikie kufanya sasa hivi?
Lengo kubwa ni kutaka ni kazi ziende zaidi. Ya kwenye kundi huku jina likae, hata huku liendelee kufuatiliwa tu, watu walizoee yani. Ya jina litoke au likae.
Sawa, asante sana. Ni kwamba vipi sasa kuhusu swala kama hili? Hili swala linakuwa linaleta utata kidogo. Hakutakuwa uibiano wa nyimbo kwamba hii nyimbo ilikuwa ya kundi ndio ikajikuta moja kwa moja imepigwa na wewe ambaye ndio CEO, kwamba CEO kachukua ngoma yetu ambayo tulikuwa tumeandaa kikundi.
Hapana, yani hilo sidhani kama linaweza kutokea, maana kwa uandishi nipo vizuri, nipo vizuri na sidhani kama naweza kuchukua wimbo wa kundi kwa sababu mimi ni CEO nikaufanya kama mimi, hilo sidhani na haliwezi kutokea.
Na hapa umetuandalia ngoma gani ambayo tutegemee kwamba tutapata ngoma nzuri kutoka wewe mwenyewe kibinafsi?
Kutoka mwenye kibinafsi ngoma zipo nyingi, ila ambayo inakaribiwa siku hizi au inatazamiwa siku hizi kuachiwa ni Nipo Tayari. Nipo Tayari, wimbo wangu mmoja wa kimapenzi, ya wimbo wa love.
Tayari umeshamwandaa Queen Video ambaye ni mzuri kabisa, mrembo. Maana nyimbo kama hizi zinahitajika watu wenye mvuto
Ya unajua hapa kwetu ma video vixen tushazoea na washazoeleka, ila mimi nafikiria ni mchukue mtu ambaye angalau atafanya kazi yenyewe ionekane bora zaidi tofauti na hawa ndio.
kweli. Yaani utakuja na watu wengine tofauti na makubaliano yamesha kuwepo vizuri kabisa kwamba mimi niko tayari.
Bado ndo tunaunga, tunasukasuka mkeka wenyewe, tunasuka. Mambo yakikaa fresh siku hizi mbili tatu tunashoot video.
Sasa nitaka kujua hiyo video yako itafanyiziwa sehemu gani?
Video yangu itafanyika tu ni humu humu, ila naangalia mazingira atakavyotengenezwa. Ndio maana imechelewa kidogo, yani kuna takiwa location zitengenezwe, yani ziwe bora zaidi, yani ziwe za kitofauti.
Okay, ni kwamba mtazamaji na msikilizaji, kama ulikuwa hujui, ndiye Meekjeddy kwamba ana focus kivyake mwenyewe nje ya kundi na pia vile vile kwenye kundi. Na hilo ni jambo ambalo ni jepesi sana kwa watazamaji na wasikilizaji, wameshazoea kuona kina Alikiba anajitoa yeye mwenyewe, anashirikisha wengine. Pia vile vile tutaka kujua ukiwa nje ya kundi kuna uwezekano wewe kuimba na mwingine msanii wa kundi lingine tofauti.
Ya hilo linawezekana kutokana na management yangu sasa. Inawezekana ikitakiwa kwamba unatakiwa kufanya na msanii fulani, basi unafanya naye.
Kwa hiyo nje ya kundi tayari una management nyingine ambayo inakubeba moja, maana tunasikia kina King Kiba ile ile management ndio inakuwa inambeba tena yeye. K-Tuga ile ile management ndio inambeba. Sasa hapo unaweza kutuambiaje? Na wewe ni kweli?
Ya nje ya management ya kundi kuna inayonibeba sio ya kundi, hapana, ni nyingine tofauti na ya kundi.
Okay.
Utawaambia watazamaji kitu gani?
Ya watazamaji wasubiri, kazi yangu inakuja siku hizi mbili tatu. Niko tayari, ipo kwa ajili yao, kwa wale wapenda nao, na waendelee kunisapoti na wasisahau kusubscribe channel yangu Meekjeddy, maana siku hizi mbili tatu italetea kitu bora kizuri zaidi.
Okay, tunashukuru sana mtazamaji na msikilizaji. Ni Meekjeddy na channel inaitwa YouTube pale.
Meekjeddy pia.
Meekjeddy vile vile.
Yeah.
Ya mtazamaji na msikilizaji, channel inaitwa Meekjeddy moja kwa moja. Ni kwamba jina la mwimbaji wetu ambaye ni CEO wa African All Star ni kwamba, na ndio inalenga moja kwa moja jina la YouTube yake, account ya YouTube yake inaitwa Meekjeddy vile vile. Okay, jiandae kupata vitu moto moto kutoka kwake na ujiandae vitu vyenye ladha. Amekuletea ngoma ambayo itakuwa na mvuto mvuto fulani, na amedai kwamba atafanya vitu ambavyo viko tofauti na waimbaji wengine wazoe wale wale Maquin Video. Sasa yeye atakuja na mtu mpya ambaye watu hawajawahi kumuona. Asante sana, wape mashabiki kitu kimoja cha ngoma yako tu tujue kilichomo ndani.
Tuishi kwa furaha, wambea washangae, usinipe jeraha, nikaenda kwa wale, vile unanifaa unichanje machale, tusikate tamaa, maisha yetu yang'ae baby. Kwako nitachilling mimi nitatulia, basi nakuomba mpenzi vumilia, sema utakacho nitakupatia, ukija niacha nitaumia. Ni hivyo tu.
Asante sana, ni ngoma hii ni kama vile R&B. Inaelekea upande wa R&B, mahazi ya taratibu. Asante sana, tunashukuru mtazamaji na msikilizaji kuendelea kutufuatilia, na hii ni Bruno Kisubi.